Channel 10 ilifika katika eneo hilo na kushuhudia askari hao ambao walivalia magwanda ya mgambo na kofia zao zikiwa zina nembo ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo, wakiwa wanapigwa na wananchi ambao walionekana wana hasira kali. Channel 10 ilipotaka kujua kwa nini wananchi hao wameamua kuchukua sheria mkononi ya kuwapiga mgambo hao, wanasema.
Akasema mimi ndiye mhusika wa hii nyumba, nipeni dokumenti zote. Wakasema hivyo vitu havikuhusu, kaa kama ulivyotulia. Ndio fujo ikaendelea, wale wagari wakakimbia. Baada ya kukimbia ndio wakabaki hawa maaskari wanapojiita ni maaskari, wakakamatwa na kuanza kuulizwa.
Lakini tunashangaa kwa nini wanakuwa wanafanya hivyo wakijua kabisa wanaaibisha jeshi lao la Tanzania. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Jambo hili huwa linatakiwa lifuate utaratibu unaotakiwa kihalali. Huyu aliyotoa kibali hiyo Tanzania Microfinance hana uhalali. Chombo pekee chenye uhalali wa kutoa kibali ni mahakama, si vinginevyo.
Jeshi letu la Tanzania. Maana kama wao kama wanaokotwa barabarani wakaja huku sasa hivi, kwa mfano kama hapo anashinda kujitetea.
Yaani havipo kabisa, sababu nafungua tu umati umejaa hivi. Kwa hiyo vitu vyangu pale vingine sijui hata nikienda kuangalia kama vimepotea au havijapotea. Maana hao wamekuja kama wezi, yani kama panyarodi. Wamekuja hapa kama panyarodi, hawajaja na mwenyekiti wa serikali za mtaa wala hawajaja na kielelezo chochote.
Upande wake mmiliki wa nyumba hiyo alieleza jinsi mgambo hao wanaodaiwa kuwa ni askari wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo jinsi walivyofika katika eneo hilo.
Sana sana mimi nimepigwa na hawa mgambo wakati nazuia na nahoji kwamba kwa nini mnafanya hili jambo kinyume na taratibu.
Channel 10 pia iliweza kuzungumza na mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta A, Bwana Emmanuel Mayolela, alikiri kuwepo kwa tukio hilo na hapa ana.
Anaposema umefanywa mnada kinyume na utaratibu au kinyume na sheria, kwa maana ya dokumenti hawakuwa nazo. Wao wameandika tu tangazo kama la kwao, kwa kujiridhisha wao wameamua kufanya huu mnada. Kwa hivyo limeenda kinyume na utaratibu.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kata ya Tegeta A jijini Dar es Salaam, ni Marieta Msembele wa Channel 10.